Ustazi, hicho kitu yani si unajua binadamu, lakini inaniingia inanijia, lakini
Huko sijahifadhi.
Am hasibta anna ashab al-kahfi warraqimi kanu min ayatina ajaba.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ala kulli hal, natumaini mzima afya, na kama haupo sawa basi Mungu akujalie uwe sawa kiafya. Leo katika kipindi cha Ramadhan Quiz nikiwa ni Ali bin Haji, tumekuja kiutofauti kidogo. Ilivyo awali tunakuja na maswali ambayo ukiyapata unaweza kuzaliwa msahafu ama chochote kile ambacho kimeandaliwa. Lakini leo nitakuja na maswali pamoja na nitaplay sura, na sura yenyewe ni Suratul Kahfi, na nitakapoishia mtu atakapoendelea, atakaponiendelezea aya moja ataweza kujivunia msahafu ambao upo katika mkono wangu. Ni mimi wako Ali bin Haji, nyuma ya kamera ni Madina Omar. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hali yako?
Namshukuru Mungu, alhamdulillah.
Na watoto nyumbani Haya, sasa kiongozi, leo nina challenge ambayo challenge yangu mimi nitaplay Qur'ani, halafu nitakapoishia nataka uniendelezee aya moja tu, sijui upo tayari?
Wote salama. Kwa uwezo wa Mungu, kwa dini ya Kiislamu kama naijua nitakwambia kwa uwezo wa Allah.
Sawa, inshallah. Naomba usikilize kwa makini. Haya, sawa.
فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا.
Nimeishia hapo.
Ustazi, hicho kitu yani si unajua binadamu, lakini inaniingia inanijia, lakini
Au ni play tena?
Usiplay kwa sababu unajua binadamu.
Ndio.
Unajua maneno watu wanasema kisema uongo utakuwa kama nimechemsha.
Sahihi.
Lakini nasema hakuna kitu kisichojulikana kwa sababu unajua Muislamu.
Ndio.
Lakini itabidi maneno watu mseme nimechemsha.
Umechemsha. Sasa nini cha kufanya binafsi yako?
Binafsi yangu mimi kwa uwezo wa Allah natakiwa tujifunze na tuzikumbukie tulioziacha nyuma, kwa sababu unajua dini haina mwisho.
Ndio.
Unaambiwa ukifika tu kwa mwanzo na unaulizwa hilo. Na sio kwa mie, kwa sote tuliokuwa hapa kwa uwezo wa Mungu.
Ndio.
Naam.
Basi mimi nitakwambia asante sana kwamba leo ilikuwa sorry sikia, kwa sababu ungebahatika kuijua hii Qurani ama hii aya ambayo umekusudia ungebahatika msafu, lakini kwa leo ilikuwa sorry sikia yako kiongozi.
Mimi ni kwa sote, Mungu atujalie Ramadhani karimu.
Basi mimi ninachokiomba kitu kimoja, kwamba kuanzia leo upate muda angalau japo dakika mbili uanze kusoma Qurani.
Hamna tabu kaka yangu, unajua tena tupo katika masuala kama haya, lakini Mungu atatupa wepesi. Unaambiwa huko hakuna kauli thabiti zaidi ya Qur'an.
Sawa, asante sana.
Amin kwa sote.
Haya, inshallah. Mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Nipo poa.
Waambie kwanza jina lako, unaitwa nani?
Naitwa Harith Ibrahim Adam.
Bwana, kuna challenge kidogo nataka tufanye hapa, lakini ukiweza kujibu haya maswali ambayo nitakayokuuliza mimi nitakuzawadia umsahafu na nao mkononi hapa. Yani haina sijui kwamba labda itakuwa deni sijui nini, hamuna. Yani nakupa hapa kwa hapa. Upo tayari?
Nipo tayari.
Haya, kwanza naomba uniambie ni sura gani refu zaidi katika Qur'ani?
Suratul Baqara.
Suratul Baqara. Mbona niotea? Una uhakika na unachokisema lakini?
Ndiyo, na uhakika.
Haya, sijaishi hapo. Sasa kuna aya nitaiplay hapa, lakini nataka uniendelezee pale itakapoishia. Uniendelezee aya moja tu. Upo tayari pia? Haya, kidogo naonesha mtu wa dini sana. Haya, na play. Haya. Bismillah.
فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا. أم حسبت أن
Am hasibta anna ashab al-kahfi warraqimi kanu min ayatina ajaba.
Oya, waambie chochote ambao wanakutizama sasa hivi, chochote kile waelimishe.
Natakia Waislamu wenzangu kwamba nawahamasisha kwamba waipende Qur'ani.
Ndio. Kwa nini waipende Qur'ani?
Kwa sababu ndio kila kitu. Tumeletwa duniani kwa sababu ya dini.
Mwanzo nilikuahidi na unaambua ukitoa ahadi unatakiwa uitimize hapo kwa hapo. Kwa umeweza kuniotea kwa wale ambao nilikuuliza. Mimi nitakwambia msahafu kwa vile ulikuwa unaelekea msikitini. Sasa mimi nikuombe kitu kimoja tu. Wakati unaelekea msikitini, huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunaambiwa tusitoke msikitini bure bure. Tukimaliza kuswali tusome na Qur'ani. Sasa naomba Kutokana na hii faida ambayo nakupa mimi, huu msahafu ndo kamata kabisa. Sasa ukimaliza japo sura moja naomba uisome kupitia huu msahafu ambao umekupa mimi.
Inshallah.
Haya, asante sana.
Asante sana.
Inshallah. Za watoto nyumbani.
Hawajambo.
Haya, kwanza ungejitambulisha ili watazamaji waweze kujua.
Mimi naitwa Musa Hilali Magimba,
Ni mkazi wapi?
ni mkazi wa hapa hapa eneo hili kwa Jitumbo, ndo maisha yangu.
Sasa mimi nipo na challenge hapa ambayo challenge hiyo ukiweza kujua kile ambacho nitakachokuuliza utaweza kujivunia msahafu hapa. Sijui upo tayari?
Nikiweza inshallah nitajibu.
Allah atakusaidia.
Naam.
Haya, kwanza naomba uniambie ni sura gani ndefu zaidi katika Qur'ani?
Sura ndefu zaidi,
Ndio.
sura ndefu au juzu ndefu zaidi?
Sura ndefu zaidi
Sura ndefu zaidi,
katika Qur'ani.
hilo halipo katika akili yangu kwa sasa. Naam.
Sasa ningeomba ni play aya hapa, lakini nitakapoishia uendelee we aya moja tu, halafu niambie, yani ni kama itakuwa ni sahihi nitakupatia msahafu, na kama itakuwa sio sahihi itakuwa sio riski yako.
Haya, usinitajie sura kubwa kwa sababu sijasoma kwa kweli.
Sio sura kubwa. Hii ni sura ambayo kila siku tunakutana nayo katika maisha yetu ya kila siku.
Ukinitajia inshallah
Haya, sawa, bismillah.
باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا. أم حسبت
Haya, hapo.
sikumbuki.
Ni Suratul Kahfi.
Sawa, lakini huko sijahifadhi.
Ndio.
Unajua ubora wa kusoma ni kuhifadhi, sio ubora wa kusoma kutizama katika msahafu au juzuu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo uzuri wa kusoma kwanza uhifadhi. Kwa hiyo ukipewa sehemu ya mada ya kuiendeleza unaweza ukaendeleza, lakini kama hujahifadhi bado hujasoma.
Ndio. Una kipi cha kuambia labda wanajamii kuhusiana na swala zima la kuhifadhi Qur'ani?
Kuhifadhi Qur'ani ni bora zaidi, kwa sababu hata Abu Hajar yeye alipokuwa anapita jangwani alikutana na wale mabedui.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo alipokutana nao mabedui wale wakamuuliza katika kushika ule mkoba wake, nini umekamata?
Ndio.
Akasema mimi nimekamata vitabu hivi.
Ndio.
Kazi yake nini? Akawasema kwamba kazi yake vitabu ni kusoma, na mimi nataka nakwenda nyumbani, nataka kutafuta ilmu, kwa hiyo narudi nyumbani ili nipate kusoma. Umefahamu?
Ndio.
Akaulizwa, je, tukivichukua hivi vitabu unaweza ukasoma? Akasema siwezi. Kwa hiyo na mimi nipo katika mfumo wa Abu Hajar vile vile.
Ndio.
Ukinipa sura au juzuu iliyokuwa kubwa na mimi sikuwa muhifadhi, basi nitakwambia sijui.
Sahihi. Ndio, kama mambo nataka kujiandaa.
Kwa hiyo naiambia jamii tujitahidi ala kuli hali katika kusoma kwetu, basi tujaribu au sio kujaribu, tufanye ili tuweze kuhifadhi katika elimu zetu za dini.
Ndio.
Tukihifadhi mambo mengi kabisa, kwa sababu linaweza likatokea kama hili lilivyonitokea mie, ukapewa challenge ya kufanya katika dini ikawa inakushinda, hata kama ulikuwa unajua na unaitwa fulani, basi ule fulani unakuwa unaondoka kwako, kwa sababu hukuweza katika kuhifadhi.
Ndio. Ndio.
Na jambo zuri na bora zaidi
Ndio.
tuhifadhi ili tuelewe nini kile ambacho tunachokitafuta.
Sawa, mimi nitakwambia asante sana.
Na mimi nashukuru kwa kupata challenge zako, japo sikupata faida kile ambacho nilikuwa nataka nipewe inshallah.
Sahihi.
Asante.
Haya, asante sana. Shukrani. Kwanza ningeomba ujitambulishe ili watazamaji wakujue.
Haya, kwa majina matatu naitwa Muhammad bin Khamis bin Rajab, ni mkazi wa Raha Leo.
Sasa nipo na challenge hapa ambayo challenge hiyo itahusisha swali moja tu, na hilo swali ambalo ukilipata nitakuzawadia msahafu. Sijui upo tayari?
Inshallah niko tayari kwa hilo.
Haya, bismillah, na play haya huku. Alafu nitakapoishia mimi nataka uendeleze. Tena uendelezee aya moja tu.
Hamna shida.
Haya, bismillah. Yeah.
لعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا.
Inna
إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا.
Bado subiri. Ikifika nitakwambia kwamba hapa.
أم حسبت.
Haya.
am hasibta anna ashabal kahfi warraqimi kanu min ayatina ajaba.
Waambie chochote wanaokutizama sasa hivi.
Kiukweli na wanatazamaji na ndugu zangu Waislamu, mwezi huu ndio mwezi ambao mwisho wa Qur'ani, tunatakiwa tuisome zaidi Qur'ani, na inshallah Allah tufanyie wepesi katika masuala yetu ya ibadati. Kubwa tumche Allah azza wa jalla basi.
Sasa hapo awali nilikuahidi kwamba ukipata swali langu nitakuzawadia msahafu, na kwa bahati nzuri nimekupata. Unajua sasa hivi ni muda wa kwenda msikitini. Kwa hiyo nakuomba msahafu ambao nitakaokupa huko utakapoenda, japo aya moja ama japo sura moja uendeleze kwa kile chochote ambacho umekipata katika msahafu huu. Sasa huu msahafu kuanzia sasa hivi itakuwa ni mali yako.
Okay. Asante, shukran, jazakallahu khaira.
Haya, inshallah. Asante sana.
Asante sana.
Shukran.
Shukran.
Am hasibta anna ashabal kahfi warrakimi kanu min ayatina ajaba. Hili ndio jibu ambayo nilikuwa nalitaka katika siku hii ya leo. Na kiukweli ni kwamba ni siku ambayo sikuipenda zaidi kutokana na nilitegemea kwamba hii misahafu ambayo nilitoka nayo yote iwe iende kwa wale ambao niliwakusudia. Lakini kwa bahati mbaya kuna wale ambao walokosa na ilikuwa sio riski yao, lakini wameweza kupata elimu kwa kile ambacho tulichoweza kuambia ama kwa kile ambacho walichoweza kutuambia sisi. Hadi wakati mwingine, ni mimi wako Ali bin Haj. Notifications zisome, comment zisome, ni wapi ambapo nataka challenge zikufike. Kipindi hichi kipo chini ya udhamini wa Asam Electrical Company Limited pamoja na Pure Choice Zanzibar, wauzaji wa madera yenye quality hali ya juu kabisa. Ukitaka kupendeza na Ramadhani hii pamoja na Eid al-Fitri, fika kwao utajipatia madera haya. Wapo Kiembe Samaki nyuma ya Masjid Luta.